Hapa nilipo nipo katika maeneo ya Milton Keynes. Kama mlivyoshuhudia, siku nzima leo imemalizika kwa baadhi ya watu kuandamana, wakiwa watu weusi pamoja na watu weupe, mchanganyiko, kupinga vikali mauaji yaliyotokea nchini Marekani. Mbele yangu hapa niko na dada Rose ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili. Tumsikie dada Rose yapi anayo ya moyoni kuhusu tukio hili zima la maandamano na mauaji ya huyu George Floyd.
Habari, kama unavyotuona tumetembea sana, ni muda mrefu. Tumeanza kutembea tangu saa 6 kamili. Tumezunguka na kuzunguka na kuzunguka, lakini hii yote ni kuonyesha jinsi gani tumeguswa na watu weusi wanavyonyanyasika katika nchi hizi, hasa tunavyonyanyasika hapa Uingereza na wanavyonyanyasika huko wenzetu Marekani. Na hata yule kijana aliyeuawa, ile imewagusa sana watu, na haijawagusa tu weusi, imewagusa hata weupe. Ukiangalia leo maandamano ya leo ni kweli ni nusu nusu, nusu walikuwa weupe, nusu walikuwa weusi, wote wamekasirishwa na kitendo hicho, na kila mtu anasema no justice no peace. Maana yake kama hakuna amani, hatutopata amani bila nini? Bila kupigania haki yetu. Hakuna haki, hakuna amani. Kwa hiyo kwa sasa polisi wote wamesimama, wanasikia kitendo hiki. Nafikiri habari hizi zote zinarushwa saa hizi katika BBC News Uingereza, na hata huko nyumba kubwa tunazoziita nyumba kubwa, wamesikia kilio chetu, na kilio kinakwenda kubadilishwa, na kama haitobadilishwa hatutoacha, tutarudia na tutarudia na tutarudia na tutarudia. Organization zote sasa zimechoka kunyanyaswa, kunanyanyaswa kuanzia maofisini, tunanyanyaswa mashuleni, tunanyanyaswa makazini. Mimi ni mfanyabiashara na entrepreneur, lakini nina kila sehemu unapokwenda lazima una face racism. So racism has to stop, racism has to stop. Na leo ni watu wana hasira sana, na hasira imekuwa kwamba kila mtu anasema tungeendelea maisha yetu mbele na tungeendelea kila kitu mbele, lakini on our knees, on our neck there is a somebody has put a knee, so they have to remove the knee on our neck, watoe goti lao kwenye shingo, ndio tutakapoweka peace. No peace, no justice, no peace.
No justice. Naam, ni huyo ni Dada Rose, Mtanzania anaishi hapa nchini Uingereza katika mji wa Milton Keynes. Ameweza kutoa hisia zake na mmeweza kumsikia yale ambayo anayo. Bado tunaendelea kuwapa na kuwadodosea zote zitakazojiri siku ya leo.